Mambo vipi? Ni aje mzee wangu, karibu kupitia Jof Info bana. Leo tuna nafasi nzuri pia ya kipekee ambayo tunatamani kushare na wewe kupitia Mtaa Unasemaje wa Jof Info. Sasa mtaani kuna story nyingi sana and leo hii tunasogeza zile story ambazo zinatokea kitaani na mastaa ambao wanapatikana pia vipande ambavyo sisi tunaishi navyo. Lakini all in all tunaye hapa Smile Kiss, moja kati ya artist wa kike anayefanya vizuri sana kwenye ukanda wa nyanda za juu kusini Mbeya, Tanzania. Lakini pia ukimzungumzia Smile Kiss ni miongoni mwa artist ambaye tumemfahamu kwa muda mfupi, ana mabaraa makubwa, anamiliki EP yake, anamiliki magoma lake au magoma yake ambayo ni masingo na vitu vingi ambavyo yuko navyo. So leo tutapata kupiga naye story, tutapata kumjua, tutapata kufahamu pia baadhi ya tetesi tetesi kutoka kitaani kulingana na yeye ni kioo. Unajua ukiwa kioo lazima stories zitakuwa ni sehemu ya maisha yako. Mimi naitwa Kaiser Barnaba Mtumbadi. Of course yes, nilifunzwa kuroesha, sijawahi kuloa. Wakikuuliza tunaendeleaje, waambie sisi na Smile tuko vizuri zaidi ya jana. Mambo vipi Smile Kiss?
Poa.
Bwana, kijisauti fulani hivi tena nisikie hiyo poa. Hiyo poa tena basi.
Poa.
Watu wako walikuwa wamekumii sana kupitia Jof Info, leo tumekukuta na tunafurahi kukupata.
Asante.
Kwa mtu ambaye anakutazama sasa hizi, safari ya Smile Kiss mpaka tunamjua, mpaka wana Mbeya wanakufahamu na mikoa ya jirani Tanzania, ni kwa muda gani umeweza kuipambania hii nafasi na umeipata?
Mi nilianza kuingia kwenye mziki since niko O level, but nilikuwa siingi studio, nafanya tu hivi shuleni wapi. Nilipofika chuo for the first time ndo nimeingia studio, nikafanya wimbo fulani unaitwa Maisha ya Chuo. Hapo ndo kidogo nilianza kufahamika chuoni, lakini baadaye niliendelea kufanya nyimbo nyingine. Nilivyoenda Iringa nikafanya nyimbo inaitwa Navumilia na producer mmoja anaitwa Ten Vibes. Hiyo nyimbo ndo ilifanya Mdachi akanifahamu. Tumeendelea, ni kuna msanii mmoja wa Mdachi anaitwa Alvin, alitaka korabo na mimi, kwa tukaenda Wadachi. Kufika kule Wadachi kaniambia wewe nakufahamu. Kwa hivyo ndo tukawa tumeanza kufahamiana, akaendelea kunisikiliza, baadaye akanikubali. Kwa hapo safari yangu ndo ilianza rasmi, watu wakaanza kumfahamu Smile Kiss zaidi. Kwa it's almost ni just one year.
Mwaka mmoja umetosha kwa kuwa na EP. Sio kitu rahisi kutengeneza kazi ambayo inachukua package ya ngoma zaidi ya moja, na kwa artist ambaye hajijui hizi purukushani nyingi ambazo tunaziona hasa kwenye purukushani za wasanii. Kwa msanii mwenye mwaka mmoja ana EP, ana single, ana collab ambazo anashirikishwa, imekuchukua muda gani? Yaani ilikutengeneza vipi, au imetokana na management, au ni wewe tu ukali uliokuwa nao, na ni nini ambacho kiko nyuma pazia labda?
Cha kwanza nafikiri ni userious wa kazi ambao nilikuwa nao na heshima ambayo nilikuwa nayo kwenye kitu ambacho nakifanya. Mi napenda music. That's why nilikuwa serious. Muda wote nilikuwa nikitoka tu chuo naingia studio. Kwa muda mwingi nilikuwa nashinda studio, that's why ilikuwa rahisi kwangu. Hata mtu anayenisimamia anapata nguvu zaidi ya kunipambania kwa sababu anaona mtu niko serious, napenda ninachokifanya. Lakini pia management ambayo ninayo inanisupport sana. Kwa support kubwa ambayo imetoka imesababisha mimi kufika hapa leo.
By the way, nilikupromise kwamba nje ya kupiga story tutazijua vitu vingi ambavyo viko behind au tunasema nyuma ya Smile Kiss. Smile Kiss, tuambie, unafanya music na ni kitu ambacho umetuambia unakipenda sana. Tofauti na music, kuna kitu extra ambacho Smile Kiss anahisi yuko nacho. Maybe kwenye masuala mazima ya talent pia yuko nacho, na inawezekana hajawahi kukiexpress sehemu yoyote, au ana wish angekuja akifanye, au kama kuna opportunities zinaonekana huko, jamani msimwache Smile Kiss pia kwenye hiyo engo yupo.
Ukiachana na kuwa Smile Kiss anaimba lakini pia anaigiza. Yes, anaweza kuigiza lakini pia huyu Smile Kiss ni mwalimu pia. Yes.
Bwana Smile Kiss ni mwalimu, Smile Kiss ni mwigizaji. Tuambie bana, sini gani unapenda sana wapi Smile Kiss kwenye movie ambayo au kwenye uigizaji ambao unataka kuigiza, script gani kwako ni moto kabisa?
Mi naweza kufanya yani kitu ambacho naelekezwa naweza kukifanya chochote, except labda scene za kichawi, hizo zitanishinda. Lakini scene nyingine nazifanya.
Na umewahi kuigiza before au ndo hiyo na unawishi kuja kufanya?
Yeah, nimewahi kuigiza japo ni hizi za kawaida, sio kwamba labda tuna shuti zinafika sehemu, no. Hizi za kawaida tu.
Bana Smile Kiss tuko naye, tuna mengi ya kuyafahamu, lakini kama hujui Smile Kiss ana EP yake inaitwa All for Love EP, ina mikwaju kama mitano na ana mwaka mmoja, kawashirikisha vichwa wengi mule. Watu wangapi mule? Watatu wawili?
Watatu.
Na ile pia urahisi wa kuwapata wale watu ni management au ni kazi zako zilivyokuwa kali ndio watu wakasema yo, hebu mimi nataka niingie hapo. Tuanzie na Giovanni.
Unajua hata kama una management nzuri ila haufanyi kitu kizuri, sio rahisi kumpata mtu. Ukiachana na kuwa management ni nzuri, lakini ni upambanaji wangu na kazi ambazo nilikuwa nikizifanya wakazisikiliza, wakazikubali, that's why wakazifanya. Wakiangalia muda wote Smile Kiss yuko studio, ukimuita anytime yuko ready. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwangu kuwapata kwa sababu waliuona utayari wangu. Lakini management pia imechangia sana. Yeah.
Kumekuwa na tetesi ya kwamba baada ya Smile Kiss kuwa kwenye ile top level fulani hivi, sijui kama nitakuwa niko sawa nikisema upo kwenye level fulani ambayo iko top pale. Ni right nikisema upo kwenye level ambayo iko juu?
Of course, ni right, haujakosea.
Big time, hatujishushi. Sikia, tunataka tuwekane sawa. Kuna moja kati ya story ambayo tulizipata ni kwamba Smile Kiss kuna watu wanakunja, hasa wale watu ambao umewakuta kwenye game. Ni right kusema wanakukunjia na ni jinsia yako, si jinsia ya kiume. Inaonekana wanakukunjia na inakukata pia, na inasemekana pia kuna mtu umewahi kutamani au alitamani kufanya sijui ngoma na wewe na ikashindikana, au ni yeye alishindwa au ni wewe ulishindwa kumface kwa sababu ulihisi anakukunjia. Na kuna hizo tetesi za kwamba kama vile hupendwi hivi na uliowakuta kwenye tasnia wanaofanya muziki kama wewe wa jinsia yako.
It's not real. Mi wote nashirikiana nao vizuri. Hamna anayekunja, labda kama wanakunja moyoni au mtu anaweza kukuvimbia nje lakini ndani anakubali Smile Kiss anaweza. So that is all. Mi nafanya ninachokipenda. Kama kuna mtu huko anakunja, it's none of my business.
Moja ya story nilipata nisikia Hope Music alikutafuta ya? Before. Akasema mwanangu kazi nzuri na vitu kama hivyo. Hope Music unamjua?
Yes, namfahamu vizuri.
Yeah, alikucheki.
Hope Music sijawahi kuonana naye ila nimechat naye mara nyingi, nawasiliana naye. Lakini nilianza kuwasiliana naye baada ya zile issue, ile post ambazo zilitoka Instagram kuhusu yeye alimwongelea Smile Kiss. Japo watu walisema ameongea hivyo kwa sababu anafahamiana. For real nilikuwa simfahamu Hope. Yaani nilikuwa sijawahi kuonana naye, nilikuwa tu namsikia. Ila sio kwamba nilikuwa nafahamu kwamba kuna msanii anaitwa Hope anafanya vizuri, ila sikuwahi kuonana naye. Ila nimeanza kuwasiliana naye baada ya zile issue. Nikawa nimemcheki, tukachati tu vizuri na nawasiliana naye vizuri. Yeah.
Na tofauti na Hope Music, kuna artist wote wa kike ambaye amekucheki na akakupa maua yako, akakudondoshea maua lozi?
Mbona unaniuliza maswali ya mtego?
Inawezekana bado hatujaona hayo maua, lakini all in all umesema kiundani undani unajua Smile?
Wananikubali.
Yo.
Kitu kizuri lazima mtu akukubali hata kama hatakuonesha, ila moyoni anakubali.
Nataka leo tujue kitu kutoka kwa Smile Kiss. Smile Kiss inabidi atuambie watu, amini mtu anayetamani kuwa karibu na Smile Kiss atupe, Smile Kiss inabidi atupe aina tatu za tabia ambazo mtu anatakiwa kuwa karibu na Smile Kiss, akiwa nazo basi Smile Kiss atakuwa mchizi wake au utakuwa naye karibu.
First of all, mi sipendi dharau. Yaani ukishajijua una dharau, umeshanikosa.
Lakini kitu kingine napenda mtu ambaye yuko real, anaishi maisha yake kama ambavyo mi naishi maisha yangu. Yeah. Also love, care. That is all. Mtu anayeishi maisha yake ambayo yuko real, hana dharau, ana care, anajali. That is all.
Wa ganda la ndizi mtelezo hilo hapo, unaweza ukaishi nalo alafu Smile Kiss huyu hapo mara pa. Smile Kiss DM waga unapita sana DM kule Instagram.
Yes.
Tupe experience kwanza ya DM yako kwanza.
It's normal. Mi naongea na kila mtu, sijai kumdharau mtu. Ha,